Mimi ni mwandishi msomi kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Arusha, naitwa Korumba _Babas. Instagram pia kwa jina hilo hilo, na ripoti kesi namba 105 mkwaju 2021 inayowahusu washtakiwa watatu. Wa kwanza ni Lengai Ole Sabaya, wa pili ni Silivester Nyegu na watatu ni Daniel Mbula. Sasa leo hii ilikuwa ni zamu ya mshtakiwa wa pili ambaye ni Silivester Nyegu kusimama kama shahidi kujitetea mbele ya hakimu mkazi mwandamizi anayesikiliza shauri hili Odila Amoro, akiwa amekaa katikati ya kiti kilichopo kwenye kizimba mbele ya mahakama upande wa kushoto. Silivester Wenceslaus Nyegu aliambiwa na hakimu Odila Omoro kwamba asimame, na aliposimama akamkumbusha kwamba anaonywa na yupo chini ya kiapo alichokula wakati anatoa ushahidi wake kwa siku ya kwanza. Kisha wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka akasimama na kuanza kumuuliza maswali. Alianza na salamu, kisha akamuuliza kuhusu kuzaliwa kwake na alimaliza elimu yake ya juu wapi, ambapo Silivester alijibu kwamba yeye ana umri wa miaka 27 na kutaja kiwango chake cha elimu ambacho ni diploma. Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka akamuuliza Silivester Nyegu kama anafahamu ni adhabu gani ataipata endapo atabainika kwamba makosa anayoshtakiwa nayo ni kweli ameyatenda. Silivester akasema anafahamu adhabu hiyo. Akamwambia amtajie adhabu hiyo ni ipi. Silivester akajibu ni kifungo miaka 30 au kufungwa maisha. Nadhani unajua kusema ukweli, Kweka alimuuliza Silivester. Silivester akajibu ndio. Wakati unaishi Bomang'ombe wilayani Hai ulikuwa ukiishi sehemu gani? Silivester akajibu Mangushi. Ulikuwa ukiishi na nani? Akajibu alikuwa akiishi yeye mwenyewe. Ulikuwa umeoa? Silivester akajibu hapana. Ni nani ulikuwa unaishi naye Bomang'ombe? Silivester akajibu peke yangu, nilikuwa naishi bachelor. Akiongozwa na wakili Kweka pia Silivester alieleza mahakama kwamba alipofikishwa TAKUKURU Arusha hakuwahi kuhojiwa kwa tuhuma zozote zinazohusiana na kesi zinazomkabili mahakamani. Wakili Kweka akatoa karatasi na kumwonyesha Silivester na kuanza kumsomea. Huyu hapa anaelezwa ni Silivester Wenceslaus Nyegu, mkazi wa Bomang'ombe, unamfahamu? Silivester akajibu, hicho unachokisoma sikifahamu. Wakili wa Silivester ambaye ni Silivester Kahunduka akasimama na kusema kwamba sio sawa mteja wake kuuliza maswali kutoka kwenye kielelezo ambacho hajui kimetoka wapi na ni cha nani. Kweka akasimama na kujibu kuwa wakati ukifika ataeleza kwamba hicho kielelezo ni kielelezo gani na kimefikaje hapo mahakamani, ila kwa sasa kwa sababu hajampa shahidi akishike, basi ana haki ya kuendelea kumuuliza maswali. Hakimu Odila Omoro akamruhusu Kweka kuendelea kuuliza maswali, ambapo alimrudishia Silivester maswali kuhusiana na kielelezo kile na kumsomea kwenye ile karatasi na kumuuliza je, ni yeye ama sio yeye, ambapo alimuuliza kwamba Silivester Wenceslaus Nyegu alikuwa akiishi Bomang'ombe ni yeye? Silivester akajibu ni yeye. Chini ya kifungu cha sheria ya ushahidi namba 154, Kweka aliomba kutumia statement iliyoandikwa polisi na kuuliza maswali ya madodoso. Katikati ya mahakama akasimama wakili wa utetezi Edmund Ngemela akasema kwamba katika kifungu cha 154 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 maboresho ya mwaka 2019 kinamtaka anayesomewa au kuhojiwa juu ya nyaraka husika lazima awe ameandika mwenyewe na sio mtu mwingine, na hakuna mahali inaposema nyaraka hiyo inayotumika kumuuliza maswali iwe imeandikwa kwa niaba ya mtu huyo na mtu mwingine. Wakili Ngemela akaeleza mahakama kwamba shahidi alisema kwamba hakuwahi kuhojiwa mahali popote, iwe polisi au sehemu yoyote. Sasa si sahihi kwa mteja wake huyo kusomewa kielelezo hicho, na kueleza pia kati ya mashahidi 11 akiwemo afisa upelelezi wa polisi aliyekuja kutoa ushahidi mahakamani hakuwahi kueleza kama Silivester Wenceslaus Nyegu aliwahi kuhojiwa kuhusiana na tuhuma au nyaraka hiyo ambayo anasomewa. Wakili mwingine anamtetea shahidi huyo ambaye anafahamika kwa jina la wakili Silivester Kaunduka akaiambia mahakama hata maelezo aliyokwisha kuyatoa mteja wao hapo mahakamani hakuwahi kueleza kwamba aliwahi kuhojiwa. Lakini pili, nyaraka hiyo inayotaka kusomwa na wakili wa serikali haijawahi kupelekwa mahakamani kama miongoni mwa vielelezo ambavyo mahakama ilivipokea wakati wa uendeshaji wa kesi hiyo. Hivyo hawako tayari nyaraka hiyo mteja wao asomewe mahakamani au aisome. Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka akasimama na kueleza kwamba sheria hiyo namba 154 inachotaka sio lazima mtu awe ameandika kwa mkono wake kile anachosomewa, lakini nataka kwamba maswali yatakayokuwa anaulizwa ni lazima yawe yanaendana na tukio ambalo anaulizwa na analifahamu, na ndio maana yeye alikuwa akimuuliza Silivester kitu anachokifahamu. Baada ya mvutano huo wa hoja za kisheria kuwa mkubwa, mahakama ikaenda mapumziko. Baada ya muda mahakama ikarejea, ambapo Mheshimiwa Hakimu Odila Omoro akasema utafiti wake bado haujafika mwisho kutokana na hoja za pande zote mbili kuonekana bado zina haki.
Hakimu Odila Omoro kutokana na suala la muda akaahirisha shtaka hilo hadi siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8. Washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na tuhuma zinazowakabili. Tukutane tena tarehe 23 siku ya Jumatatu. Mimi niko Rumba underscore Babas, mwandishi msomi. Instagram unaweza ukanifuatilia kwa jina hilo hilo.